La mafunzo haya kwanza ni kuwajengea uwezo wa kitaalamu katika kuandaa na kuwasilisha taarifa za fedha za SACCOS ili kuongeza ufanisi na usimamizi bora wa mali za chama. Pili, kupunguza hoja za ukaguzi hasa za uzingatiaji wa viwango vya kimataifa vya uandaji na uwasilishaji wa taarifa za fedha, yaani IAS na au IFRS. Tatu, kusaidia watendaji wa SACCOS katika kutunza, kuandaa na kuwasilisha miamala na matukio ya kifedha kwa uhalisia katika taarifa za fedha. Tuna trend hapa na nadhani baadaye kama katika presentation zao wataionyesha, lakini of course kuna improvement, lakini nimesikia CPA nyingi hapa. Natamani mfanye vizuri jamani, kwa sababu profession yetu hatutakiwi kutia aibu, na unapopata hati chafu unaondoa imani kwa wanachama. Kwa hiyo tuna improvement kutoka, nikiangalia trend ya mwaka 2021 na 22, hati safi zilikuwa asilimia 13 pointi kama pointi 5, lakini mwaka jana 22 23 zimepanda kidogo asilimia 28.2. Changamoto kubwa tunaiona wapi? Changamoto kubwa tunaiona kwenye sio wizi, ni compliance tu ya hizi taratibu ambazo ndizo tuna lengo la kupitia baadhi ya topics ambazo ni muhimu sana zinazohusiana na utayarishaji wa hizi taarifa. Hivyo ni mategemeo yetu kwamba watendaji wa SACCOS mliohudhuria mafunzo haya mtasaidia SACCOS zenu katika kutunza, kuandaa na kuwasilisha miamala na matukio ya kifedha kwa usahihi katika taarifa za fedha. Sasa hivi taasisi nyingi zinapambana kupata deposits. Sasa hivi naona vikoba wanakuja kwa juu sana. Kina mama mpo? VIKOBA, yani naona vikoba vinakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo SACCOS inabidi tuwe na ubunifu kidogo.
Sasa kwa miaka 4 mfululizo tumegundua kwamba trendi ya vyama kupata hati za ukaguzi imekuwa sio nzuri sana, kwa maana ya kwamba tukiangalia vyama vya akiba na mikopo ambavyo watu wengi wanawekeza fedha zao kwa maana ya deposit na savings, vimekuwa vinapata hati zisizoridhisha kwa kiwango kikubwa. Kwa maana ya kwa miaka 3 mfululizo walikuwa wanapata hati ambazo zinazoridhisha chini ya 12%. Sasa mwaka huu wa 23 kumekuwa na improvement kidogo kutoka 12% kwenda mpaka 24%, lakini unagundua kwamba ni eneo dogo sana ambalo lime improve. Kwa hivyo tukaangalia kwamba kitengo cha ushauri tukaona kwamba hebu tufanye research kidogo, tuangalie shida ni nini, kwa nini vyama haviperform. Tukagundua kwamba shida kubwa ni uelewa, ambayo kwa Kiingereza tunaita ignorance, kwamba watu wameshindwa kuapply vile viwango vya uhasibu vya kimataifa, kwa hivyo wanashindwa kucomply. Lakini la pili, wanashindwa kucomply pia na sheria ya microfinance. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa kinawapelekea wao kupewa hati ambazo ama zina mashaka au hati zisizoridhisha na hati mbaya. Kwa hivyo tukaona kwamba tuna jukumu kama COASCO la kusaidia, na tunashukuru kwa sababu mwitikio ni mzuri. Tulilenga kwamba kwa awamu ya kwanza tutoe mafunzo kwa watu 250. Lakini mpaka sasa hivi tumefikia watu 239. Kwa hivyo tunashukuru kwamba kiwango ni kikubwa, mwitikio ni mzuri. Kwa hivyo tunajua kwamba mwisho wa mafunzo haya tunategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika uwasilishaji wa taarifa za fedha kwa hivi vyama ambavyo ni vya akiba na mikopo.
Kama SACCOS ya Morogoro ya walimu manispaa, kwetu sisi semina imekuja wakati sahihi, kwa sababu ni wakati ambao tunakwenda kufunga mwaka, kwa sababu mwaka wetu wa kifedha ni Januari Disemba. Kwa hiyo mafunzo yamekuja wakati mwafaka na tutakwenda kufanya vizuri zaidi, kwa kuwa inatufundisha vile vitu vyote muhimu katika ufungaji wa hesabu kwa kufuata financial standard za kimataifa. Kabla ya mafunzo haya, kwa upande wa vyama vingi vya ushirika, uelewa ulikuwa ni mdogo na elimu pia ilikuwa labda haijitoshelezi, hususan kuhusiana na masuala mazima ya ufungaji wa taarifa za mwisho za kifedha.
Taarifa za mwisho za kifedha ndio ilikuwa changamoto kubwa kwa baadhi ya vyama vingi, kwa sababu hata kama umemaliza masomo yako ya degree, lakini kuna ile experience katika kufunga hizi hesabu, ambapo kwa ASCO ndio wanatakiwa wafanyeje, watoe hizo experience na kuwafundisha watu practical ili waweze kupractice katika kufanya hizo hesabu ziwe katika standard inayotakiwa.
Mafunzo huwa yanakuwepo kwa ajili ya kuboresha kitu, na upande mwingine pia kunakuwa kuondoa changamoto, lakini mafunzo haya pia yakiwa yamejikita katika maeneo hayo mawili, baada ya kuwa imeonekana kwenye vyama vya ushirika kumekuwa kuna changamoto sana za uandaaji wa hesabu, especially kutokana na hii viwango vya kimataifa vya uandaaji na uwasilishaji wa hesabu. Ina maana asilimia kubwa ya wataalamu wa ushirika walikuwa wanaenda ile kiutamaduni zaidi, wanasema traditional. Sasa imekuja hapa na lengo la hizi viwango vya uandaaji na uwasilishaji wa hesabu ni kwenda sambamba au sawia, kwamba tumeona kwenye vyama vya ushirika tayari ni ile sekta ambayo inatakiwa kunakuwa kuna uwiano wa zile taarifa za fedha.